Eh?
Kweli tunakwisha, kila mwaka lazima afe mtu.
Amen. Ah. Ah.
Tunakwisha, tunapumulia tu.
Haleluya. Hiyo mikoba kama hamjakaa kwa mtumishi akawaombea. Oh. Hiyo ni baraka.
Inabidi tuje ukoo mzima huko.
Hapa tuje tuvifurushe kabisa.
Yote ukoo mzima, kwa sababu wengine wandawazimu, wengine sasa wako vitandani, sana sana miguu, ukoo mzima tunaumwa miguu.
No. Wenda wazimu wangapi?
Wote tunaumwa miguu. Eh?
Wenda wazimu wangapi?
Wandawazimu kule wako wawili.
Na familia imepata msemaji, maana singekuwa huyu au wasingesema. Piga makofi, haleluya. Haleluya. Maana kama hujafichua hizi siri ni hatari sana. Lazima tufichue siri, sema amen. Lazima tufichue siri, sema amen. Watu wanakuisha, sema amina. Kwa nini wawepo na wenda wazimu na wakati kanisa liko hapo? Amen. Sasa mnasemaje? Tusafishe familia hii, si ndio?
Ndio mchungaji.
Mzee, unaamini wanao wenda wazimu wametokana na hiyo au ni nini?
Historia ya mwanzo ilikuwa sijui kama wale wendawazimu wamekuwa na hii shida, sikuwa sijui. Lakini kwa kupitia kwako na mimi na support kwamba
Haleluya, piga makofi. Wataelewa tu. Haleluya. Kweli itawaweka huru, sema amen. Kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Haleluya. Kuna wenda wazimu, wagonjwa wa miguu, wagonjwa wengine wanakufa wamevimba tumbo. Niendelee. Wengine wanakufa wamevimba nini? Tumbo. Na wengine wanakonda mabega na matumbo yanachongoka. Niseme wengine wanakufa tu kwa njiani. Nani alikufa njiani? Ameenda alafu kafika.
Mamangu mdogo mke wake na baba mdogo alikuwa anaenda shamba, kufika katikati akajisikia vibaya, akarudi nyuma, akamwambia mimi najisikia vibaya, mtolee mkeka hapo nje.
Kafika.
Kweli kamtolea barazani, katika kulala basi amefariki.
Halo, nabii yupo hayupo? Nabii yupo hayupo? Nakuuliza, nabii yupo hayupo? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nani alikufa tumbo limevimba? Tumbo. Na. Tumbo. Tumbo. Hata kama hawajasahau watakumbuka tu. Maana hapa nagombana na watu nasema, nimekumbuka nabii ulisema tumbo. Tumbo. Anasema kuna vitu vinapanda vinakamata hapa. Anashindwa kupumua hapa. Tuendelee. Sema amen na upige makofi. Naomba mfikirie jambo hilo. Haleluya. Nyanyua mikono wote nione kama uganga unawatafuta. Nyanyua mikono. Kuna mwingine kati yenu yuko hapa?
Mwanangu naye atoke na mdogo wangu.
Na yeye aje. Na wao waje. Yawezekana ni uganga. Njoo mapepo yasije karukia kwenu mkafa mapema. Halo. Sema amen na upige makofi. Haleluya. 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 Amen.
Vero alipo aje hapa mbele.
Velo wai usije ukapana. Asema amen. Hebu nyanyueni mikono. Amen. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono. Asante Yesu Kristo. Tunamngoja Velo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Nyanyua mikono. Asante Bwana. Asante kwa nguvu yako. Asante kwa uwezo wako. Na kila roho chafu, roho za waliokufa zinazofanya kazi ndani yao. Roho za waliokufa zinazofanya kazi ndani yao. Roho za mauti, mizimu inayozungumza ndani yao. Ninaiapisha katika jina la Yesu. Naiapisha katika jina la Yesu. Nyanyua mikono. Naiapisha katika jina la Yesu. Naiapisha katika jina la Yesu. Kila mtu anaanza lakini afiki. Shusha mikono. Yaani hapa hawa. Amen. Ni welevu lakini welevu wao umeishia hapo. Inaonekana ni familia moja ilikuwa makini lakini hamna kitu chochote. Halo? Bwana anapotenda lazima aseme kwanza. Amen. Bwana anapotaka kutenda lazima aseme. Hawafiki mbali.
Uelevu wao sasa hausaidii kitu. Na ni kwa sababu gani? Zile roho zinainuka kutoka makaburini na kuwaendea. Na kama zinawaendea, halo, zinawatembelea usiku, haziwezi kuwaruhusu wawe na pato mchana. Unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi yote sasa hivi, nilikuwa napika tu chapati, chapati zenyewe hazitoki. Wananiambia kwamba hatutaki biashara aina yote, tunataka uganga. Hapa nilipo sisuki nikapendeza, hataki mimi nisuke.
Hata kusuka hawataki.
Hawataki. Hawataki, wanasema nywele za mzimu, hawataki nywele.
Kwamba hizi ni za mzimu.
Ni nywele ile ya nani ya rasta zile hawataki.
Au Wewe huyu.
Wanataka hivi hivi. Na mimi sasa staili.
Kwa hiyo imekupangia. Mapepo yamekupangia.
Yaani hapa yani mapepo. Sio mimi napenda wewe ujiremba.
Ehe.
Mapepo yamenipangia.
Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya. Amen. Nataka kuanza huduma, amen. Nataka kuanza huduma, sema amen. Amen. Jamani, si mnasikia? Yeye hataki, lakini sasa yenyewe anataka. Na sasa nani ameshinda, mapepo au yeye? Yeye ameshindwa. Sasa hajaweka kazi. Sema amen. Yeye anataka kusuka ajirembe, lakini yenyewe hayataki na ameshindwa kufanya hivyo. Nani ameshinda, yeye au yeye? Wala mapepo yameshinda, lakini hapa hatashinda katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hawawezi, yani wanafanya yale wasiyoyataka. Amen. Nimekwambia kuanzisha wanaweza, lakini hawawezi kufanya chochote. Amen. Hata wazee hawa hamna kitu. Nataka mkombolewe. Msipokombolewa mtaomba majani ya chai badala ya sukari. Na nani Tanzania amewahi kuomba majani ya chai? Ya nini? Halo? Mnanisikia wazee? Sasa nataka nitenge siku ya deliverance ya family yangu. Ni Jumanne. Sawa. Jumanne saa ngapi? Saa 9 kamili. Muwe hapa. Sawa eh? Ni Jumaa ngapi?
Jumanne.
Saa ngapi?
Saa 9.
Sharp. Saa 9 sharp mnaingia wote ndani ya nyumba. Amen? Ndani ya ofisi. Na hii kazi tuiondoe.
Sawa.
Wewe mama njoo. Huyu sio wa ukoo. Sio ukoo.
Mama yangu, sio mkoba wa
Lakini mbona uganga uko juu yake? Mbona na yeye uganga uko juu yake? Mbona nauona uganga? Sio wa ukoo huyu, lakini nauona uganga. Mpe maiki. Imekuwaje? Maana wewe sio wa ukoo huo.
Mimi sina ukoo isipokuwa nimetembea sana kwa waganga, nilikuwa naumwa sana, yaani kila siku anaumwa. Sasa nikiumwa nikienda hospitalini siponi. Inabidi ndugu zangu wanipeleke kwa mganga kienyeji, wananiambia kwamba wana majini ya uganga.
Jamani, nabii yupo hayupo? Nabii yupo hayupo? Halo? Sasa mama awe mganga, mtoto awe mganga. Sasa hii hatari. Halo? Unaupenda uganga?
Yaani mpaka sasa hivi kusema kweli ndio maana utakuta mpaka ndugu zangu wanasema kwamba nadharau kutokana na nini? Huwa siwafuatilii. Wananiumiza kila siku naumwa.
Kila siku naumwa.
Ehe.
Kwa sababu ya uganga.
Kwa siwafuatilii nafanya dharau. Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wengi wanadhani nafanya dharau mpaka ndugu zangu, mpaka waganga wanadhani na dharau. Basi kwa hiyo tukaamua nikamwachia Mungu kwa sababu tutakokuwa ndio hivyo hivyo.
Kwamba bora ufe kuliko kuwa mganga.
Nikasema bora nipumzike kwa sababu nimeshangaa.
Hauna vitu vya uganga nyumbani?
Wala sina. Wala bado sijakuwa mganga.
Lakini uganga nauona hapa. Nauona. Kwa sababu mimi ukikaa hivi najua tu kama ni mchawi nakwambia wewe mchawi. Hata kama nabaki unanilaumu lakini nimeisha sema. Ndio kazi ya nabii. Piga makofi mbele za Bwana. Si ni sawa? Sasa mume wako yuko wapi?
Mume wangu huyo hapo, babake na huyo binti.
Huyu anapenda uganga, hapendi uganga?
Anapenda.
Anapenda? Oh. Haleluya. Ina maana unataka kuniambia hakuna hata kitambaa kiko kwa jina lake kwa uganga?
Anavyo vitambaa ndani.
Aha. Aha. Halo. Anataka mjibu, mjibu.
Hapana, najibu kutokana na nini?
Mjibu na wewe.
Kuna kipindi fulani kwa napenda kutokana na matatizo niliyokuwa nayo.
Kujihami.
Lakini sasa hivi sina hata kitambaa, niko nalalia kitambaa chekundu na cheupe.
Ah, ulikuwa unakilalia?
Lakini sasa hivi nimepigia deki vyote.
Aha.
Sina hata vitambaa.
Umeviweka wapi?
Nimepigia deki. Tena mwenyewe ana uhakika kama nimepigia deki vitambaa vyote.
Ay, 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 piga makofi. Haleluya. Hakuna hata umesahau kimoja.
Yaani sina hata mawazo ya aina yoyote.
Ulipokuwa unalalia vitambaa hivi ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa nasikia kutokana na waganga kwa jinsi wanavyoniambia. Naona kisu, yaani ule uganga yani ukamilike.
Unalalia kitambaa.
Ukamilike.
Unalalia kitambaa gani?
Kitambaa cheupe na chekundu.
Vyote pamoja.
Sasa kutokana na nikaona nimeshaamua kudharau, nikachukua nikapigia deki.
Ukapiga deki. Na kimekwisha?
Tena kitambaa nalalia, hata mmoja na uhakika.
Okay. Na yeye mume wako alivyokuwa naona unatandika
Mwenyewe hapana, sio sisi tulikuwa pamoja na mume wangu. Tulikuwa wote pamoja kwa wote.
Wote. Haleluya, piga makofi. Shetani aibike, sema ye. Haleluya. Amen. Ulinunua wapi kitambaa?
Nimenunua mita tena gari mita.
Mita.
Na mita vitambaa. Ilikuwa mita moja shilingi 3,000.
Mita moja kwa shilingi 3,000. Na ulikuwa unatandikaje?
Nilikuwa natandika kama shuka.
Kama shuka. Alafu kilala ndio unasikia vizuri?
Nasikia vizuri sana.
Halo. Amesema hapendi uganga lakini piga makofi. Haleluya. Sasa umepata jibu. Jibu la kwanza hapendi. Jibu la pili anasema nilikuwa najisikia vizuri kama nikilalia. Kipi? Alikuwa anaupenda, alikuwa hapendi? Halo. Umeona kazi za shetani? Amen. Kazi za shetani. Kazi za shetani ndio hizo. Lakini ninataka Jumanne saa 9 kamili muifike hapo, na mnatakiwa appointment muweke nafasi hiyo ya saa 9 sharp. Mnaingia mlangoni, hata kama mwingine anaingia hamna shida, nitawaombea. Amen. Nendeni mkarudi mkae, kwa sababu muda wetu unakwenda. Piga makofi kanisa la Mungu. Ndio, okay. Baba anataka kumalizia, ndio.
Mchungaji, kusudio la kuja hapa, tusingekuja hapa kwako kwa sababu ya yule mama.
Mama yupi?
Huyu mama.
Huyu ndiye amewaleta.
Huyu mama huwa halali usiku, anasikiza kipindi chako mpaka usiku saa 5. Mimi nikifika usiku napata usingizi,
Unalala.
Huyu anasikiza tu asubuhi kwamba unajua na mchungaji Mahela yuko kule Kinondoni. Ukisikiza hotuba zake yule mchungaji anatibu.
Anatibu.
Kwa sababu mimi naumwa.
Mwambie jirani nabii anatibu hapa. Haleluya. Anatibu kabisa. Mpe mkono jirani, mwambie nabii anatibu hapa.
Kwa sababu mchungaji mimi naumwa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo ananiambia ili upone uende kwa mchungaji Mahela.
Ndio, si ndio hapa?
Mimi nikamwambia sikujui kwa Mahela wapi. Akanambia tuna ndugu zetu wako pale Mikocheni. Nakuja na jana tulikuja naye.
Okay.
Yeye anapajua kwa mchungaji Mahela. Kwa kama tuko pale, wewe miguu yako itapona hiyo.
Ah, hiyo kazi ndogo.
Kila siku huwa mimi ananiambia vitu hivi. Juzi Alhamisi nikamwambia nije nitafute. Huyu Mahela yuko wapi?
Ndio hapa sasa.
Sasa nikaja nikauliza hapa, ukanielekeza kwamba hapa. Nikaingia. Bahati nzuri. Ilikuwa Jumatano.
Ndio.
Nikaingia mpaka hivi foleni hivi hivi.
Ni kama hivi hivi. Watu wanafurikaga kama hivi.
Walikuwa wengi hivi.
Hivi hivi.
Nikaamua kustahimili mpaka usiku wa saa 2.
Mpaka usiku. Ulifika saa ngapi?
Saa 2.
Ulifika saa ngapi?
Mimi nilifika hapa kati ya saa 7 mchana. Mpaka saa 2 nikaingia huko ndani. Nikakueleza yale niliokueleza, ukaniombea. Leo ukaniambia uje kesho. Ijumaa. Ijumaa mimi sikuja. Nikaja Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi nilipokuja ukaniombea ukasema uje kesho. Kama leo. Nilipofika nyumbani nikamwambia hivi, nikamwambia watoto sasa. Huyu mchungaji Mahela anahudumia vizuri.
Vizuri kabisa.
Kwa mimi nawashauri kama watoto twendeni wote pamoja.
Twende. Haleluya. Amen. Wengine hapa wakipona hawaambii watu.
Mama mmoja mtoto wake amepona. Mwenzake anamwambia nionyeshe huko, anasema kwanza nabii hawezi kukupokea. Kwanza nabii hawezi kusikia simu yako. Kwanza nabii yuko busy. Yaani anataka kula rushwa kupitia jina la nabii. Jamani. Halo? Umeona mzee amewambia familia, eh?
Kwa hivyo nilichokufa hivi mmoja bado hajaja.
Mmoja tu.
Kuna mtoto mmoja hajaja leo yuko nyumbani. Nikamwambia twende kwa mchungaji Mahela. Akasema mimi natafuta siku yangu. Nikamwambia siku ya leo mimi naenda na wenzangu, kwa hiyo twende wote pamoja tuongozane.
Familia.
Kama familia tukamwonyesha maelezo yetu, anaweza akatusaidia. Na kama nimegundua kwenye miujiza mingi inatoka pale pale mimi nipo. Juzi watu walianguka wengi hapa.
Wengi.
Siku ya Alhamisi wengi sana walianguka.
Wengi sana.
Kama mimi nimewashuhudia watu wanaanguka na mapepo. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja.
Na sio kuanguka tu, na akianguka inatoka. Piga makofi kanisa la Bwana, haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo yeye hakuja. Lakini familia yote imekuja kwa sababu ya maombezi, lakini bila huyu mama huenda tusingekuja.
Msikilizaji wa redio. Ni kweli.
Yaani mimi nisingekuja na hao watoto wanakuja wasingekuja.
Haleluya.
Mama amefanya kazi nzuri.
Mwinjilisti, piga makofi. Anatoka kwenye uganga anaenda kwenye uinjilisti. Amina. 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 Sasa mzee, ulikuja na shida gani?
Mimi shida yangu ni miguu. Kwenye kiuno.
Siku ya ngapi unaombewa?
Leo itakuwa siku ya tatu sasa.
Siku ya tatu.
Leo itakuwa siku ya tatu.
Unasikiaje?
Nasikia miguu mimi bado inavuta.
Nafuu.
Inavuta miguu. Bado inavuta.
Endelea tu, kabla ya siku 5 kufika siku 7 umeshapona. Unajua wengine Mungu hawezi kuwaponya siku hiyo hiyo, hawarudi. Amen. Na Mungu atakutendea maajabu. Amen. Wewe vumilia tu siku zilizobaki. Piga makofi na Bwana mbariki. Baba, karibu sana. Karibu sana. Yes. Yes.